Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi kwa hizi dakika 6. Nimshukuru Mungu pia kwa kutujalia afya njema ili sisi tuendelee kutekeleza majukumu yetu ya kibunge, lakini ni kwa neema zake, sio kwamba sisi tunastahili sana, ni Mungu ametujalia. Nimshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nia yake njema ya kutaka kila Mtanzania afikiwe na umeme. Na ndio maana tunaona kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere sasa liko mbioni kukamilika. Lakini Naibu Waziri Mkuu, nikupongeze kwa kazi kubwa unayofanya kumsaidia Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na Naibu Waziri mdogo wetu Judith, kwa kazi ambayo mmekuwa mkiwafanyia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nia njema ya Mheshimiwa Rais inaonekana katika bajeti hii. Ni bajeti ambayo asilimia 95 ya bajeti wanayopewa, asilimia 95 inakwenda kwenye maendeleo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikupongeze. Ni asilimia 5 tu inaenda kwenye OC na mishahara na mambo mengine. Lakini asilimia 95 ya 1.8 billion ambayo hii mnatekeleza inaenda 1.5 kwenye maendeleo. Ni nia njema kabisa ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia nia njema Mheshimiwa Rais pamoja na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu imeonekana katika bajeti hii. Mmeongeza tena another 50 billion, bilioni 50. Kwa hiyo bajeti imeenda trilioni 2.2. Na zote ukiangalia zaidi ya asilimia 90 inakwenda kutatua mahitaji ya Watanzania ya umeme. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niwapongeze sana, nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Naamini vitongoji hivyo 32,000 ambavyo vimesalia na hivi ambavyo mnaendelea navyo vitongoji zaidi ya 900, naamini kupitia increment hii ya budget ya 50 billion plus itakwenda kugusa vitongoji vingi na Watanzania watafikiwa kwa umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii budget ni budget ya kuungwa mkono, ni budget ambayo inaenda kugusa maisha ya Watanzania kwa sababu umeme umekuwa ni uhitaji mkubwa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais ameliona hili na ndio maana bajeti yao imepanda, imeenda zaidi ya trilioni 2. Tukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Mimi nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa usikivu ule ule na busara zile zile za wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wetu, muangalie gharama hizi za kuunganisha umeme. Tunawaomba, lengo ni jema kabisa, mnapambana, lakini kwenye vijiji mtu ambaye hazidi mita 30 anaunganishwa kwa 27,000, ambaye anazidi mita 70, takriban mita 70 tangu miundombinu ya umeme ilikofikia, anaunganishwa kwa 515,000, lakini wa mita 120 696.666. Kwa sisi wale wa mijini kama mimi natokea jimbo la mjini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, anaunganishiwa kwa shilingi takriban 320,000. Niwaombe msynchronize, muangalie hizi gharama za kuunganisha kwa sababu miji midogo kama ya Babati, kama Mbulu, kaka yangu Mheshimiwa Isaya amesema, na maeneo mengine, ile miji haitofautiani na vijiji. Lakini hata huko kwenye vijiji, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wetu Doto Biteko, unaona kwamba gharama hizi zimetofautiana. Lengo ni jema, mmeongeza budget, basi tunaomba Mheshimiwa Rais pamoja na wewe muangalie jicho la kiruzuku katika maeneo hayo ili gharama za kuunganisha isilalamikiwe, ili iweze kugusa watu wengi, kwa sababu Mtanzania wa kawaida aliyoko kitongojini akilipa hizi 600,000 tayari anakuwa ameishiwa nguvu. Nia yenu ni njema kabisa, nia ya serikali ni njema kwenye gharama za kuunganisha, mtusaidie. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala zima la miradi ya ujazilizi. Niwapongeze, nipongeze serikali. Jambo hili linaenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sisi ambao tunaongoza majimbo ya mijini, wakiona nguzo imevuka imeenda kijijini, alafu yeye anaomba pale kanguzo kamoja, nguzo mbili, tatu, anakata tamaa, na tumekuwa tukiwatia moyo. Nimpongeze meneja wetu wa mkoa wa Manyara, amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa sana. Niombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtuongezee fedha kwa ajili ya umeme jazilizi. Mimi nakaa pale mjini, utakuta mtu anakaa Oyster Bay, anakaa Ngarenaro, nguzo mbili tatu hawezi kuzipata, anaomba, anatembea, anakata tamaa. Kuna watu wamefanya wiring tangu 2019, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, na nimekuwa nikiwasiliana na ofisi yako, nimekuwa nikipewa sana ushirikiano tangu 2019. Mtu kafanya wiring, anaomba pale TANESCO. TANESCO wanakuambia hatujapata bado fedha. Na niombe Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, waweze kufanya disbursement ya hizi bilioni. Walikuwa bajeti yao ni 1.5 trillion, lakini imetolewa 1 trillion kwenye bajeti ya maendeleo. Naomba ile asilimia 59 ambayo imetolewa isokee.
Zile zilizobaki waweze kutoa sasa Wizara ya Fedha, kwa sababu disbursement yao imekuwa ni asilimia 59. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ikikupendeza basi bajeti yako hii iweze kutolewa kwa asilimia zote. Naamini na kwenye umeme jazilizi watakuwa wamefikiwa badala ya asilimia 59. Kwenye vitongoji hivi vya 15 katika kila jimbo, nikupongeze sana, kazi inafanyika na mameneja wa TANESCO na mainjinia wa REA wako site. Kwetu Babati wamefika, wameanza kazi, niwapongeze sana. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa vile vitongoji ambavyo viko mbali na miundombinu ya umeme kama ambavyo TANESCO wametuelekeza, niombe TANESCO sasa wasogeze umeme pale ili yule mtu wa REA asiwaache vile vitongoji 15 kwa kila jimbo, kwa sababu tulishawatangazia, ila sasa laini kubwa ya umeme ikawa iko mbali. Basi tukuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wenzetu wa TANESCO waweze kusogeza hizo laini ili hivyo vitongoji 15 ambavyo kazi ilikuwa itakiwa ianze viendelee na kazi hiyo. Ombi langu la tatu, niombe kwenye taasisi. Nimeona hapa ni kipaumbele katika bajeti. Niombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ikiwapendeza wenzetu wa mamlaka za maji muangalie gharama zao zile ambazo wanalipa kwa TANESCO, muangalie, kwa sababu nitolee mfano mji wangu wa Babati. Visima vyote vimezunguka ziwa Babati. Ule mji umekaa kama bakuli. Maji tunatoa huku bondeni tunayapandisha kwa umeme. Kwa hiyo niombe pia mawasiliano ya karibu ya TANESCO kupitia bili za maji na unit ambazo mamlaka za maji nchini wanatakiwa kulipa ili waweze kutoa hizo huduma. Itasaidia kupunguza bili za maji kwa wananchi. Mheshimiwa
Malizia.
Mwenyekiti, la mwisho ambalo nilitamani kusema ni hizi mitungi ya gesi ambayo umetupatia. Niwashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkoa wetu wa Manyara bado tunaomba mtupatie ile mitungi ya gesi ya ruzuku. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo mnafanya, vinginevyo tuwatakie kila laheri na hii bajeti tuunga mkono ili kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.